بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438, katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ العلامة حافظ الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika ubeti wa 236. يقول الناظم رحمه الله تعالى: سدد وقارب وأبشر واستعن بغدو وبالرواح وأدلج قاصدا ودو. سدد وقارب وأبشر واستعن بغدو وبالرواح وأدلج قاصدا ودم. جمع رحمه الله تعالى في هذا البيت جملة من الوصايا العظيمة. Katika huu ubeti amekusanya rahimahullah ta'ala Sheikh Hafidh al-Hakami jumla ya nyasia adhimu, وهي وصايا جمعها النبي صلى الله عليه وسلم في حديث واحد، وهو حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سددوا وقاربوا واغدوا وروحوا وشيء من الدلجة والقصد القصد تبلغوا. Amekusanya hapa nyasia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja katika hadithi moja, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: saddidu wa qaribu waghdu wa ruhu wa shay'un min ad-duljati wal qasd al qasda tablughu. Na hii hadithi tutakuwa tukieleza leo mwanzo mpaka mwisho insha Allah. والحديث متفق عليه، واللفظ للبخاري، واختصره مسلم بلفظ قاربوا وسددوا، وزاد في رواية وأبشروا. فالشيخ رحمه الله تعالى في هذا البيت جمع هذه الوصايا الثابتة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وعليكم السلام. الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله katika huu ubeti amekusanya hizi nyasia zilizothubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu saddid, المراد بالسداد الاتيان بالعمل موافقا للسنة مطابقا لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. Aliposema saddid, makusudio ya as-sadad ni kule mtu kufanya amali Na ile amal ikawa imeambatana sawa sawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutabiqan lihadi nabi sallam, katika kila pembe imefanana na uongofu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu waqarib, المقاربة أن يكون العمل قريبا من السنة. قارب، مقاربة ni iwe amal iko karibu na sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Yani in lam tastati' an yakuna amaluka mutabiqan, ikiwa huwezi amali yako iwe sawa sawa katika kila kitu kama sunna ya Mtume sallam, fajtahid an yakuna amaluka muqariban lisunna, jitahidi iwe amali yako yakaribia sunna ya Mtume sallam. Kwa mfano, Mtume sallam alikuwa akiswali qiyamul layl, akisoma suratul Baqara, kisha akifungua Al Imran, akisoma suratul Nisa. Kuna mtu yaweza saizi? Wako labda atakayeweza usaddada katika hili jambo amepata kama alivyofanya Mtume sallam. Taib, kama siwezi kama vile Mtume sallam, mimi naweza, yarhamkallah, kusimama na juzuu moja kwa mfano rakaa 8, naweza juzuu moja rakaa 8. Mtume sallam rakaa moja peke yake, soma Baqara, Al Imran, Suratul Nisa. Siwezi mimi, naweza kusoma safha moja katika rakaa moja. Hadha qaraba, amekaribia katika kujifananisha na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeeleweka? Naam. Wa kullu min almusaddid walmuqarib lahu albishara, na wote hao wawili, yule aliyefanya sawa sawa ikaambatana sawa sawa na sunna, na yule ambaye amejaribu angalau kukaribia vile alivyokuwa Mtume sallam, wote wawili wana bishara, wamebashiriwa khairi, kama qala sallama wa abshiru wa lam yadhkur almutaalliq, akataja bishara tu. Bishara ya nini hakutaja, taja bishara peke yake. Liya'umma dhalika kulla khairin fi dunya wal akhirah, hakutaja chochote ili ile bishara iwe itaenea kila khairi ya dunia na akhirah. Yani wa abshiru bi khairi dunya wal akhirah, bashirieni kupata khairi ya dunia na akhirah. Wa haddu ahli sadad min hadhihi albishara a'zam, na bila shaka wale watu wa sadad ambao waige katika kila kitu sawa sawa, wale bishara yao ni kubwa zaidi katika hii bishara. ويوضح معنى السداد والمقاربة الرمي بالسهم لهدف معين، ili ifahamike karibu maana ya as-sadad na al-muqaraba. Tuchukulie mfano wa mtu anayerusha mshale kulenga sehemu maalum. Falladhi yusibu sahmuhu alhadafa yakunu qad saddada, yule ambaye mshale wake utasibu katika ile sehemu iliyokusudiwa, imewekwa alama, akapiga pale pale, yakunu qad saddada, amfanya sadad, amepata pale pale. Walladhi yaqa'u sahmuhu qariban minhu yakunu qad qaraba, na yule ambaye amepiga karibu na pale, huyo amekaribia. Wa amma alladhi la yurmi sahma aslan au yadhhab wa yurmihi ila jihatin ukhra, kama watu wa bid'a sasa enda kufanya ibada yake kando ambayo hata Mtume sana hakuifundisha. Huyu kama yule ambaye ameambiwa pale ndio panapopigwa mshale, yeye akageuka nyuma akapiga hivi, yapiga huko, huyu hayumo kamwe katika usawa, kageuka akapiga huko pande mwingine. Fahadha laysa min ahli sadad wala almuqarab, huyu hayuko katika wale waliopata sawa sawa wala waliojikaribisha angalau kupata. Wa qawluhu wasta'in bighudu wa birrawahi, kama fi alhadith waghdu wa ruhu, walghudu huwa awwal an-nahar warrawahu huwa akhiru an-nahar. Alghudu ni mwanzo wa mchana, asubuhi mapema, na rawah ni mwisho wa mchana. Ndio Katika lugha usawa, asubuhi wamwambia mwenzako ghadauna, yani twendeni, twende asubuhi, na jioni mwambia ruhna, yani twende. Yote maana yake ni twende, lakini hii itamaanisha ni asubuhi mapema na hii yamaanisha jioni. Lakini yalla, kila anayemwambia mwenzake yalla ruh ruh, kila wakati ruh, yalla ruhna, sema ili neno walitumia asubuhi, walitumia wakati wa dhuha, walitumia wakati lala. Kila wakati kuna kalima yake Waarabu wameweka lugha tajiri kabisa, mpaka nyakati zile, asubuhi alghudu na jioni arrawah. Ni wasema ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun. Kwa Allah alimfanyia usahali safari ambazo watu waenda kwa mwezi, yeye watoka asubuhi wafika na jioni warudi, sababu upepo Suleiman alikuwa akiuamrisha kimpeleka kokote. Wa hadha fihi fadlu hadhain alwaqtayn, na hapa katika hii hadith tuonyeshwa fadla za nyakati hizi mbili. Wa ahamiyatu alinaya fihima bidhikri Allah subhanahu wa ta'ala wa fi'l at-ta'at, na umuhimu wa Muislamu katika nyakati hizi mbili kujishughulisha na taa na kujishughulisha na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kuna adhkar as-sabah wal masa, dhikr za asubuhi na jioni katika nyakati hizi mbili. Kadhalika ajishughulishe na taa mwanzo wa mchana wake na mwisho wa mchana wake, awe atajishughulisha Muislamu na taa. Wa qawluhu wa adlij, ad-duljatu as-sayru fi akhir al-layl. Dulja ni kule mtu kwenda mwendo katika mwisho wa usiku, yani msafiri kwa mfano wakati ule jangwani asafiri na ngamia, ile safari yake katika wakati huu huwa kidogo kumefanya nini, kumeburudika zaidi, yuwaweza kwenda kukata njia ndefu sana kwa wakati kama huu. Sasa ndio ikapigiwa mfano, fahadhihi thalathatu awqat fadila nussa alaiha fi alhadith, hizi nyakati tatu zilizo na fadla zimetajwa katika hadithi, waghdu wa ruhu wa shay'un min ad-dulja. Nyakati hizi tatu, mapema asubuhi, jioni, mwisho wa mchana na mwisho wa usiku, nyakati bora kabisa zimetajwa katika hadithi. Wa qawluhu qasidan, hadha akhadhahu min alhadith nafsihi, والقصد القصد تبلغه، والقصد هو التوسط بين الغلو والجفاء والإفراط والتفريط. قصد ni mtu kuwa kati na kati, usipite mipaka wala ukafanya upungufu, la ifrat wala tafrit, la ghulu wala jafa, usiwe na ghulu wala usiwe na ususuavu. Kama fi wasiyati Luqman libnihi, waqsid fi mashika, uwe kati na kati katika mwendo wako. Luqman amusia mtoto wake, ay liyakun mashyuka wasatan baina as-sari'i at-ta'ish wa baina al-bati'i al-mutamawit, mwendo wako uwe ni wakati na kati baina ya yule ambaye yuenda mbio hajielewi, muona mtu yuenda mbio mpaka watu wakimwona muona yuenda mbio tu, na kuna mwingine ambaye atembea kama maiti, ukimwona wenda wapi? Yatembea pole pole, yuenda tu nyonge, atembea kiunyonge, si mgonjwa mzima. Usiwe hivyo, kuwa kati na kati katika mwendo wako, waqsid fi mashika. Wa qawluhu wadum ay dawim ala hadhihi alwasaya alazimati ila almamat, na udumu katika wasia huu adhimu mpaka kufa kwako. وللحافظ ابن رجب رحمه الله مؤلف خاص شرح فيه هذا الحديث سماه المحجة في سير الدلجة. الحافظ ابن رجب رحمه الله الحنبلي أنا كتاب أمكياندك ورسالة خاصة katika kusherehesha hadithi hii, hadithi Abi Hurairah, tasaddidu wa qaribu. وهو مطبوع، رسالة tayari imechapishwa hii. وقد شرح أيضا هذا الحديث شرحا موجزا في كتاب فتح الباري Sharh Sahih al-Bukhari. Ibn Rajab pia ameandika Fathul Bari kando na ile ya Ibn Hajar al-Asqalani ana, lakini hakuimaliza Fathul Bari fi sharh Sahih al-Bukhari Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah. Faqala, asema katika kitabu chake Fathul Bari, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam saddidu wa qaribu wa abshiru. At-tasdidu huwa isabatu al-gharad al-maqsud, ni kule kupata ile target pale mahali panapokusudiwa. Wa asluhu min tasdidi as-sahmi idha asaba al-gharad al-murma ilayhi wa lam yukhti'hu. Asli yake yatokamana na tasdid as-sahm, kule mshale kupata pale mahali panapokusudiwa bila ya kukosea. Kuna watu wana shabaha katika mishale, akipiga apiga kwenye ile waita bull's eye, pale katikati apiga, ile ndio tasdid, saddidu. Walmuqaraba an yuqariba algharad, muqaraba ni kule kupiga karibu na pale kwenye ile sehemu uliyokusudiwa kuipiga. Wa in lam yusibuhu, hata asipopata lakini amekaribia. Lakin yakunu mujtahidan ala alisaba, awe na bidii katika kupata pale mahali. Fayusibu taratan wa yuqaribu taratan ukhra, asibaki yeye kila siku yeye waqaribu waqaribu, wasaddidu waqaribu. Wakati mwingine awe yuwapata, wakati mwingine ikiwa ameshikwa na uvivu fulani awe lakini wakaribia pale, alhamdulillah. Au takuna almuqarabatu liman ajaza an alisabati, hiyo muqaraba ni kwa yule ambaye ameshindwa kupata sadad, basi awe na muqaraba, asiwache kabisa. Kama qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mche Allah kwa kadri ya vile amekupa uwezo. Waqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, hiyo ndio muqaraba, kwa kadri ya vile mtu anavyoweza. Ameshindwa basi asiwache kabisa. Ameshindwa kuswali kwa kusimama, saddidu, aswali kwa nini? Kwa kukaa, qaribu sasa, sababu ameshindwa ile. Fattaqullaha mastata'tum. Waqila au qala wa fi al-musnad wa sunan Abi Daud عن الحكم ابن حزن الكلفي أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر يوم الجمعة أيها الناس إنكم لن تطيقوا أو لن تفعلوا كل ما أمرتكم ولكن سددوا وأبشروا. Mtume صلى الله عليه وسلم masahaba, hamuwezi nyinyi kufanya kila ninachoamrisha, mwezi mambo mengi, lakini jaribuni. Ikiwa waweza kupata pata, ikiwa umeshindwa kupata basi karibia, usiseme sifanyi, karibia. وقيل أراد التسديد العمل بالسداد وهو القصد والتوسط في العبادة فلا يقصر فيما أمر به ولا يتحمل منها ما لا يطيقه. Na wengine katika wanaovyuoni wakasema makusudio ya at-tasdid ni mtu kuwa katika qasd, ukati na kati katika ibada, asipunguze chini ya kile alichoamrishwa wala asijibebeshe kile ambacho hakiwezi. Qala an-Nadhr ibn Shumayl as-sadadu al-qasdu fi ad-din was-sabil, yani kuwa kati na kati katika dini na kufuata njia ya sunna ambayo ndio njia kati na kati. وكذلك المقاربة المراد بهما التوسط بين التفريط والإفراط فهما كلمتان بمعنى واحد. Na kadhalika muqaraba maana yake kuwa kati na kati baina ya at-tafrit wal-ifrat, huna upungufu wala hupiti mipaka. Kwa hivyo hapa kwa maana hii itakuwa maneno haya mawili yote maana yake nini? Ni moja, yani maana kuweni kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Hii ni kauli nyingine wanaoviona. وقيل بل المراد بالتسديد التوسط في الطاعات بالنسبة إلى الواجبات والمندوبات، وبالمقاربة الاقتصار على الواجبات، وقيل فيهما غير ذلك. Na wengine katika wanaovyuoni wakasema maana ya at-tasdid ni mtu kuwa kati na kati katika taa, katika yale ya wajib Na yale ambayo ni ya sunna, mandubat. Na muqaraba ni mtu kutosheka na nini? Na wajibat peke yake. Kwa hivyo tasdid afanya wajib na taqrib afanya wajib peke yake. Hii ni kauli, na wamesema wanavyuoni kauli nyingi katika kufasiri haya maneno. Wa qawluhu abshiru, yani anna man qasada almurada falyabshir, yule ambaye amekusudia na kulenga yale ambayo atakikana kuyalenga basi abashirie khairi. وخرج البخاري في موضع آخر من صحيحه من حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سددوا وقاربوا وأبشروا. سددوا وقاربوا وأبشروا، كتوى بشارة. وقوله واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة، يعني أن هذه الأوقات الثلاثة أوقات العمل والسير إلى الله. بمعنى hizi nyakati tatu ni nyakati za kufanya amali na mtu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya awwalu an-nahari wa akhiruhu, mwanzo wa mchana na mwisho wake, wa akhiru al-layl, na mwisho wa usiku. Falghadwa awwalu an-nahar warrawha akhiruhu wad-dulja sayru akhir al-layl. Hivi njia, mwanzo wa mchana, mwisho wa mchana na mwendo wa mwisho wa usiku ndio ad-dulja. Nafikiri kwa hayo nitakuwa nimefahamika insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ayn. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.